Naam, mimi ni Esero Mafuru, karibu mtazamaji wa Aridhio, na tukikutangazia kutoka Dar es Salaam, Dodoma na Zanzibar na kukufikia katika maeneo yote ya nchi ya Tanzania. Hii leo kati ya mengi tutakayo kumulikia ni pamoja na ni kuhusu shujaa Sheikh Abeid Amani Karume, kumbukumbu ya 48 tangu wenye chuki wadhulumu maisha yake.
Haya mambo haya walioturithisha wakoloni na wabwanyenye Januari 1965 kwao.
Na miaka hiyo 48 itakuwa na mengi sana ya kuyasimulia na tuko hapa kuyasemayo kwa ukubwa zaidi, mtazamaji wa Aridhio. Na tuanze Aridhio kwa kutazama kumbukizi hii ya mwasisi wa mapinduzi ya Zanzibar na rais wa kwanza wa Zanzibar, Mzee Abeid Amani Karume. Hii ni siku muhimu ya kumbukizi ya Mzee Karume, na mapema asubuhi kumefanyika dua maalum ya kumbukumbu ikiwa katika tahadhari kubwa ya korona.
Asante Esero Mafuru. Hii ni TBC Aridhio kutoka visiwani Zanzibar. Jina langu ni Somu Mavura. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameongoza Watanzania katika dua ya kumkumbuka aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume. Dua hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Na hii ni taarifa kwa undani. Kisiwandui katika jengo la makao makuu ya CCM Zanzibar, viongozi mbalimbali wakiwasili. Tahadhari za ugonjwa wa korona zikichukuliwa. Kisha anawasili Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein na dua ikaanza.
Ya Rabbi, mpe kitabu chake kwa mkono wake wa kulia. Ya Rabbi, mng'arishe uso wake siku ambayo kuwa zitang'ara nyuso za waja wako waliowema.
Mungu msogeze katika mikono yako yenye neema na baraka nyingi. E Bwana, sifa yako ni kurehemu na kusamehe siku zote. Dua yetu kwa unyenyekevu kwa ajili ya roho ya baba yetu Mzee Abeid Amani Karume, yeye uliyemruhusu atoke katika dunia hii yenye tabu. Mungu, tunakusihi na kukuomba kwa unyenyekevu mwingi.
Om Vishwani Deva Shavitadvaritani Parashu.
Hayati Mzee Karume anakumbukwa kwa kudumisha muungano waliouasisi pamoja na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere.
Kwa mimi namkumbuka sana huyu mzee kwamba alikuwa na moyo wa kujitolea na alijitolea hilo kwamba haizuru niwe makamu wa kwanza wa rais, lakini nchi yetu iungane. Kuna nchi nyingi zinashindwa kuungana kwa sababu viongozi wao huwa wana tamaa kwamba lazima wakiungana na nchi nyingine basi na wao ndio wa viongozi. Kwa hivyo mimi ninachosema ni kwamba Mzee Karume katuletea muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi sasa hivi tunaingia katika muungano wa nchi za Afrika Mashariki na inshallah tutaweza kuungana. Hilo linawezekana kwa kuwa wengine washafanya. Afrika Kusini ilikuwa nchi mbalimbali ndogo ndogo, na kuna state moja yao, province yao ikiitwa Orange Free State.
Ni kwamba amethibitisha kwamba sisi wa Afrika, sisi wa Zanzibari tunaweza kukaa na kujitawala, kuweka ustawi wa pamoja wa jamii, kuleta uchumi wa maendeleo ya nchi yetu, lakini vile vile na kudumisha amani na umoja wa nchi yetu.
Pia ni nguzo iliyochangia kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi baada ya muungano wa TANU na Afro Shirazi.
Kwa sababu sera za Mzee Karume yeye mwenyewe alivyokuwa anafanya hayo maswala, alikuwa anafanya kutokana na manifesto ya Afro Shirazi Party ambayo ilikuwa imeandikwa kabla hata mapinduzi. Na madhumuni ya mapinduzi yalikuwa ni kama nilivyokuambia kwamba ni kuweka ustawi wa jamii na vile vile kuendeleza kiuchumi nchi yetu. Yeye alipofika akaendeleza, na alipofikia wakaja wengine nao vile vile wameendeleza kutokana na manifesto ya Afro Shirazi na ilani za uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano, kipindi chote viongozi wetu walikuwa wamefuatilizia hayo kwa viwango tofauti na katika nyanja tofauti. Inawezekana mzee alikuwa hajaingia, kwa mfano sasa hivi kuna issue mambo ya uchumi wa bluu.
Sasa uchumi wa buluu yeye alikuwa bado hajaufikia vizuri. Kwa hivyo yanabadilika hatua kwa hatua, lakini naamini kwamba serikali zote na viongozi wote ambao wamethibitisha kuchukua nafasi hiyo wametekeleza ilani za uchaguzi bila matatizo yoyote. Na kwa kweli hata kama hivi sasa hivi mtaona Zanzibar tunakaa na tumeshafika karibu 98% ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi.
Pamoja na hayo, wananchi katika maeneo mbalimbali wamesema pamoja na kwamba utaratibu ulibadilishwa kutokana na kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona, lakini walitumia fursa majumbani kwao kumkumbuka Mzee Karume.
Ukiangalia corona, kwa hiyo unakuta hatuwezi kukaa wengi tukamwombea kwa pamoja, lakini siku ya leo kama mimi namwombea kutoka mambo mazuri ambayo aliyofanya, kutokana yule ndo baba yetu, yule ndo baba taifa, kutokana alifanya mambo mengi mazuri.
Nilipomaliza kuswali alfajiri, nimekaa mimi kama mimi binafsi pigia fata kumwombea dua, kwa sababu yule baba yetu wa taifa, rais wetu wa mwanzo, matunda yake ndo mpaka leo ndo tunayo tunatumia, hatuwezi kumsahau. Japokuwa kuna matatizo ya corona, lakini mimi kama mimi binafsi nimemkumbuka kwa sababu matunda yake niliyawahi na tunaendelea bado tunayo tunatumia.
Mi mzee na mwenzi kwa mazuri yake ambayo alotufanyia, kwanza kuondoa ule utawala wa kisultani na kutuletea utawala huu au si wa mtu mweusi kujitawala mwenyewe. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo nampa mzee big up sana, na ndio maana siku ya leo sikwenda katika shughuli zozote, nipo tu kama nyumbani na mwenzi mzee siku ya Karume Day, ushafahamu yani. Na nashukuru wale ambao tufanyia mengi mazuri na wanaofuata wanayaendeleza, kama Rais Dr. Shein tunamshukuru alhamdulillah, anajaribu kufuata ile miko ya mzee Karume kama hivyo, kuendeleza elimu bure, matibabu, ushafahamu yani. Kwa hiyo na mwenzi sana mzee kwa mazuri ambayo ukatufanyia, ambayo na tunaendelea kuyaendeleza.
Na hayo ndiyo yaliyojiri katika kukumbuka miaka 48 ya aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Mzee Abeid Amani Karume. Jina langu ni Saumu Mavura, kwako Esero Mafuru.
Sana Soma Mavura shakufahamu kutoka huko Zanzibar. Na kwa faida ya kizazi cha sasa na wale ambao hawakubahatika kumfahamu Karume, hebu tukupitishe katika makala hii fupi iliyoandaliwa na mtangazaji wetu nguli Marin Hassan Marin, ambaye alizaliwa mwaka ambao mzee Karume aliuawa. Leo ni siku 7 pia tangu Marin afariki dunia.
Aprili 7 katika jengo la afisi kuu ya chama cha ASP wakati huo, sasa CCM, mtaa wa Kisiwandui katikati ya manispaa ya mjini Unguja. Umbo kubwa lenye sauti nzito na mawazo huru kiasi wakati mwingine kuhisi kama ni mtukutu hivi, lilizima ghafla.
Uhuru huondoa unyonge, huondoa dhuluma, huondoa shida na mengineo mengi. Wenyewe wananchi muingie katika maofisi, muendeshe serikali yenu. Serikali haiwezi kuwa ya kinyang'anyiro. Serikali lazima iwe na macho. Wananchi waendeshe serikali, na mabadiliko kadha wa kadha ya serikali lazima tuyabadilishe. Haya mambo haya walioturithisha wakoloni na wabwanyenye Januari 1965 kwao.
Abeid Karume, mtu muhimu katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye kinara wa kukoma kwa karibu miaka 133 ya kutawaliwa kwa visiwa vya Zanzibar. Aliafiki nguvu kumaliza bugdha ya utawala wa kisultani, akaafiki lugha ya Kiswahili kudidimiza ukoloni.
Madhali serikali yetu ya wafanyakazi, serikali ya Kiafrika itumike lugha ya Waafrika. Na wiki iliyokwisha nilionana na viongozi wa serikali wote, idara za serikali wote. Bahati nzuri na ministers wote walikuwepo. Nilikwisha kuwaambia mpango si matumizi. Mpango si matumizi. Mipango ya kikoloni hapa petu basi. Muanzishe katika maofisi lugha ya Kiswahili. Mtu akipata cheti cha serikali Akipata mkataba kuandikiana na mwenzie wa kuuziana mali au lolote, uandikwe kwa lugha yake, ajue nini. Hiyo itamwezesha mwana wa nchi wa darasa la 6 kuendesha serikali yake.
Machi 8, 1964, chini ya miezi mitatu tu ya mapinduzi, Abeid Karume anatangaza kutaifisha ardhi iliyokuwa inamilikiwa na mabwanyenye wa Kiarabu ambao walikuwa ni asilimia 13 ya raia wote wa visiwa, wakimiliki ardhi kwa 80%. Mpango huu maarufu visiwani Zanzibar, eka tatu. Abeid Karume, mwana wa Afrika halisi, aliunganisha visiwa vya Zanzibar na Tanganyika kwa wakati huo na kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muungano wenye historia pana ya kutukuka na ya kusisimua kabisa barani Afrika na duniani. Abeid Karume, sababu ya mabadiliko ya upashanaji habari Afrika, alifanikisha Zanzibar kuwa na mtambo wa kwanza wa televisheni ya rangi kwa nchi za kusini ya jangwa la Sahara. Abeid Karume, mtu aliyeanzisha matumaini ya madarazeni ya wasomi kutoka Zanzibar, alitangaza elimu bila malipo visiwani humo. Abeid Karume na ujenzi wa kisasa wa zama hizo, majumba marefu ya michezani, bloki 10 kila mmoja likiwa na uwezo wa kuhifadhi familia 703. Abeid Karume na sera ya matibabu bure. Bila shaka sababu hizi na nyingine nyingi zinafanya taifa kuwa likizo kila tarehe 7 Aprili ya kila mwaka kuikumbuka sauti kama hii.
Kila mmoja katika maendeleo yake ajue kwamba nakwenda wapi,